Nao kuimba wimbo namba 302.
Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tunakuomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudia, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye Mungu wetu ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zetu na kusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Sehemu ya kwanza. Mimi ni maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nakuzia dhambi zangu na kutubu kweli.
Kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi ni maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa sifa la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Antifona Zaburi ukurasa 292. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Kuna mto vijito vya ufurahisha mji wa Mungu.
Wako mkuu, Mfalme wa mbinguni, Ye Bwana pekee Yesu Kristo, Mwana wa Baba, uichukue dhambi ya ulimwengu. Wewe uichukue dhambi ya ulimwengu. Wewe uketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, kwa kuwa ndiwe pekee yako mtakatifu, ndiwe pekee yako uliye juu, pamoja na Roho Mtakatifu. Tuwaombe walio nje waingie ndani. Mtakie amani jirani yako wa kushoto. Na wakipendana, pendano upe je wakae ama waliookoka wakae. Makofi mengi kwa Mungu. 31. Kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Tuombe. Baba, tumejikosesha msamaha kwa dhambi, kwa ukaidi wetu. Tunakusihi uyasamehe makosa ya watu wako, ili kwa wema wako tufunguliwe katika vifungo vyetu. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili.
Sura ile 21 tukianza ile aya 12 tutaishia ile ya 17. Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ya 21 kuanzia aya ya 12 mpaka ile ya 17 nitasoma. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyofanya, na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Wakamwambia, wasikia hao wasemavyo? Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa? Akawaacha, akatoka nje ya mji mpaka Bethania, akalala huko. Hili ndilo la Bwana.
Mjumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali, asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwenguni wote na la kimitume. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Twatazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen.
Mkononi mwako ziweka ya kwangu kuta mioyo si kazi ya mikono ileta wokovu, nikitoa machozi, nikifanya na bidii, siwezi kujiosha. Uni wewe tu mkono tu, ila msalaba wako ni mtu nipe nguo, ni mnyonge nipe nguvu, niondoe.
Nijitambulishe.
Kibali kipatikane kwa wenzetu ili waweze kufika na tushirikiane nao katika maombi. Kweli Mama Chaplain anashughulikia jambo hilo, ameenda mara kadhaa na kukutana nao, wameonyesha moyo wa tayari, na sisi tuwe tayari. Lakini niliwaomba kwamba kuna barua zitapita kuwaomba tuwasaidie, kwa sababu kuna gharama. Wale watakuja na magari, watakuja na magari kutoka huko Dar es Salaam, maana yake wanahitaji mafuta. Kwa hiyo kuna barua tutawaomba ili tusaidie jambo hili, wakae pamoja, wafanye maombi kwa pamoja, wafurahi pamoja na kuimba kwa pamoja. Kwa hiyo naliweka mikononi mwenu tarehe 21 Desemba, tuendelee kuombea jambo hili ili Mungu aweze kufanikisha. Baada ya tangazo hilo, basi kwa heshima naomba nimuinue basi.
Tusherekee matengenezo ya pia anasema tunataka tuimbe na wakaribishe ninyi nyote mtakapopata nafasi ya kuja pale kwa ajili ya kuimba pamoja na sisi. Na bahati mbaya Baba Askofu wa Roma yupo Italy, lakini nikazimu madaraka kwenye kanisa lake, mimi nisimame badala yake. Kwa hiyo wote hasa waimbaji wetu, labda kwaya ya Umoja mtakuwepo pale kwa ajili ya kuimba, sio mashindano, ni kuimba tu. Bwana asifiwe. Na niwashukuru tena wageni wote, maana naona kweli yuko wengine washirika wetu kutoka sharika nyingi, kina Mambele, kina Mwa Profesa Matovero, naona wapo humu wote. Nafikiri kwa ajili ya heshima ya familia ya Mama Lukasa tunawakaribisha wote na wageni kutoka serikalini kule Dodoma, naona mpo. Kwa hiyo kila mmoja aliyeingia katika ibada hii tunawakaribisha wote wote, karibuni sana. Bwana asifiwe.
1996 mpaka 2006 mwezi wa 6. Kwa hiyo mimi hapa ni nyumbani. Mimi na sharika mbili ambazo ni nyumbani jipya. Kwa hiyo kila mara nikifika namshukuru Mungu na inakuwa ni furaha yetu kubwa kabisa kuja. Na leo tumekuja kwa ajili ya Mama Mwalukasa, alituomba tuje tushirikiane naye katika siku ya leo ya kutoa shukrani ya pekee. Naendelea kuwatakia baraka nyingi za Mungu na ulinzi wa Mungu katika kazi zenu mbalimbali za kijamii, za kiserikali, lakini vile vile kazi za kanisa.
Naomba sana muendelee kujitoa kwa ajili ya kanisa. Kanisa ndio muhimili wetu mkuu katika maisha yetu ya kimwili na kiroho. Kwa sababu tukimaliza kimwili, basi tunaendelea na maisha ya kiroho. Na kwa hiyo ni muhimu sana kuwa katika kanisa, kufanya kazi zote ambazo zinahitajika katika kanisa. Nawapongeza Mheshimiwa Askofu pamoja na msaidizi wa askofu na viongozi wote, katibu mkuu, kwa kazi zenu mnazoendelea kuzifanya katika dayosisi yetu. Mimi wito wetu wangu hasa, mimi ni mtu conservative sana kabisa. Naomba tushikilie yale mambo yale yaliyo ya kweli ya neno la Mungu. Tuachane na mambo ya kupeperusha peperusha huko na huko huko na huko, ambayo baadaye yanakuwa hayana maana yoyote. Kwa hiyo tushike neno la Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba mshike hilo, na kama ilivyo leo ni siku ya Reformation, mwenye haki ataishi kwa imani. Mungu awabariki sana. Asante.
Mama yetu na anafanya mambo mengi kwenye kanisa. Fanya mambo mengi kwenye kanisa. Unajua siku zote kanisa linabeba wale watu ambao pia wanaonekana kufanya mambo mengi. Sasa kama huonekani, sasa changamoto sisi wengine, kama unaita watu alafu hawaji. Na pamoja na wadogo zangu hawa, watoto wa mama. Ukiita watu ukiona hawaji, jipime kidogo. Hivi na mimi huwa naenda. Bwana asifiwe. Maana kuna watu wengine wanaopenda kwenda na kuna wengine hawapendi kwenda. Kwa hiyo tuige hiki kitu ambacho mtu akisema njooni, unaona watu wanakimbia. Ni mtu wa watu. Na hiyo sio dhambi, jambo zuri. Kwa hiyo niwatakie kila laheri, baraka za Mungu ziendelee kukaa pamoja nasi. Watoto hawa wamekimbia kutoka kule Dodoma, wako barabarani, naamini hata baadaye watakimbia kwa sababu kesho ni kazi, lakini wamekuja kwa sababu wameitwa na mama yao. Kwa hiyo tunakushukuru sana mama. Tutaendelea kukuombea, kanisa litaendelea kukuombea. Mahali popote utakapokuwa unaita, mama, tutakuja. Bwana asifiwe. Asanteni na Mungu awabariki.
Atasema neno la.
Ni wema wako Yesu wangu, ni wema wako Baba, si mimi tu, si akili zako Yesu, sio kwamba ninafaa, si mimi, si mimi, si akili zangu, ni wema wako Yesu, ni wema
Ni mpya machoni petu, lakini tunajua Mungu alikuwa anajua ratiba yote ya siku ya leo, Mungu aliipanga, lakini sisi kama binadamu kwetu ni ngeni. Kipekee kabisa napenda kulishukuru kanisa, nikianza nikimshukuru Baba Askofu kwa kufika leo, msaidizi wa askofu, mchungaji, mwinjilisti, parish workers, wazee wa kanisa na waumini wote wa Bungo. Tunawashukuru sana kwa kufika kwenu, maana mlifahamu kwamba leo mtakuwepo hapa kutoa shukrani kwa ajili ya baba. Pia tunamshukuru Mungu sana kwa sababu watu wa Morogoro mlikuwa muda mrefu na baba pamoja na mama, na sisi wengine tumekulia hapa hapa. Tunawashukuru kwa muda wenu wote mliotoa kwa ajili yetu. Tunaomba kuwashukuru ndugu zetu wote waliosafiri kutoka mbali, wa kutoka Dar es Salaam, Dodoma na sehemu nyingine zote. Tunawashukuru sana, pamoja na marafiki zetu wote tunawashukuru. Tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Pia tunawashukuru hospitali zote ambazo baba ametibiwa hapa Morogoro. Zote ni kazi kuzitaja, lakini tunaomba mpokee kwamba tunawashukuru sana. Tunashukuru hospitali za Dar es Salaam zote ambazo baba ametibiwa, tunashukuru sana na Mungu awabariki. Pia kipekee kabisa naomba nimshukuru Mzee Masabala kwa kutusindikiza kuja pamoja na sisi. Huyu mzee mimi nilimfahamu kwamba ni rafiki wa baba nikiwa darasa la 5 mwaka 86 tulipohamia Bukoba. Kuanzia hapo mara zote namuona akiwa na baba katika shughuli zetu zote yupo, na nafurahi sana kumuona tena leo yupo. Kwa pamoja kwamba baba amepumzika, lakini yeye yupo pamoja nasi. Tunamshukuru sana. Pia tunapenda kuwashukuru wachungaji wote waliofika katika ibada hii. Naomba nimshukuru Mama Askofu ambaye pia ni mchungaji, Mama Lioba. Naomba nimshukuru Kaka Bampele, naye karibu sana, na wengine wote ambao sijawataja, lakini ufahamu kwamba tunathamini kuwepo kwako. Kipekee pia naomba nishukuru hospitali ya Kijitonyama ambayo baba amekuwa akitibiwa muda mrefu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao, tukianza na mganga mkuu, tukifuata madaktari wengine wote waliomhudumia, wauguzi, wahudumu, wote tunawashukuru. Huwa tunakaa na wadogo zangu tunasema hawa watu hospitali ya Kijitonyama tumewafahamu tukiwa watu wazima, lakini tunaamini Mungu alitupa ndugu wengine kupitia kuumwa kwa baba. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote hapa akufikishie salamu, awaambie sisi ni ndugu wengine ambao baba ametuachia na tunawapenda. Pia ninawashukuru wadogo zangu wote kwa kufika siku ya leo. Tunawashukuru waume zetu, tunawashukuru watoto wetu, tunawashukuru wakwe. Kipekee kabisa tunamshukuru mama ambaye tumeendelea kuwa pamoja naye. Mama, nimekuambia kila siku usiogope, tunaye Bwana. Kama Zaburi ya 23 mstari wa kwanza unavyosema, Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Baba Tusi amelala, lakini yupo Baba Tusi mwingine. Basi pia tumeandaa chai kidogo kwa ajili ya watu wote. Tunaomba tukimaliza ibada tusitoke. Wote tukanywe chai iko pale, maana tumeandaa kwa ajili ya watu wote. Niseme tena, watu wote wa Morogoro na wageni wetu, asanteni sana na Mungu awabariki.
E, I, U.
Mwenzenu ninasikia raha, mwenenu nimepata amani, sitapungukiwa.
Sadaka karibuni.
Mwite Baba na jabali langu, Yesu Elami asanti. Japo wengine.
Sitatenganishwa, kwake nimefika. Buba kanificha, sitaaibika. Nimeshakula na kiapo, jirani nakupa mwaliko. Nenda mwambie na Filipo, penzini nimepata pumziko. Nipate, nacheka cheke chekelea, nacheka cheke chekelea, nachekesha mimi, nacheka cheke chekelea, nacheka na yeye, nacheka cheka chekelea. Nimempata, nimempata. Wanasemaga kuokoka ni ushamba, pata wanapita sana, kaichukua nikaikumbatia. Yesu ni rafiki wa kweli. Baba, mama, njoni niwaambie, Yesu, nimemuona Yesu. Wanapita sana, pata raha ya moyo wangu. Yesu, iye, iye, iye. Yesu, nani kama yeye? Yesu, aje jitokeze. Yesu.
Katika huzuni na furaha Bwana hujatuacha, unaendelea kuwa nasi, unaendelea kutuongoza katika vyombo vya moto na hatari zingine zote. Na sasa Bwana tuko mahali. Amen. Neno la Mungu siku ya leo ya matengenezo ya kanisa tunalipata kutoka barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 na wa 17. Ukipata tafadhali naomba tusome wote kwa pamoja. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 na 17. Kama umepata punga mkono, kama umepata.
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Amen. Tuketi. Na wanaoandaa kalenda wanatupa tarehe hii kutukumbusha tulikotoka na tulipo na nini kusudi ambalo Martin Luther ameweza kulifanya. Na tunaongozwa na kichwa kinachosema mwenye haki kwa imani ataishi. Na huko nyuma tulikuwa tunaongozwa sana na ushuhuda wetu kwa Bwana, lakini tumepewa sasa mwenye haki kwa imani ataishi. Na tunaona Martin Luther ambaye mwasisi wa matengenezo wa kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mwaka 1517 ndipo anaandika zile hoja 95 ambazo ameziweka kwenye ile kanisa au kanisa lile na kueleza kwa nini amefanya hivyo. Na tunaona jinsi ambavyo Martin Luther alisimama, na hasa kwa mistari hii miwili. Alisoma sana Biblia. Martin Luther alipenda sana kusoma Biblia, na kwa kweli alipoangalia hapa ndipo akaguswa na maneno haya kwamba jambo la kwanza kama Mkristo ni kutokuionea haya Injili. Ni wajibu wetu sisi kulitangaza neno la Mungu kwa usahihi na uwazi.
Ni mara nyingi sana tunaweza kusema vitu vingi, tukapambana vitu vingi, tukazungumza habari ya mipira, tukazungumza mambo ya siasa, lakini kama Mkristo uwe na sehemu moja kubwa ya kulitangaza neno la Mungu. Martin Luther, Doctor, anasema kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza ule wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Tunashukuru waimbaji, wajukuu zetu, kwamba watu wanafikiri kuokoka ni ushamba, lakini leo wanatuambia sio ushamba, kuokoka ni lazima, kwa maana yeye alikuja kutuokoa kutoka maisha haya na kuingiza maisha mengine. Lakini pia tuangalie kwamba Martin Luther alivutwa na nini hasa akisema kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Haki. Tunakumbushwa kwamba kutenda haki ni sehemu yetu wa Kristo. Kuwatendea wengine haki ni sehemu yetu wa Kristo. Na haki ni ibada. Unapomtendea mwenzako haki ni ibada. Lakini mara ngapi kwa nafasi zetu hatukuwatendea wengine haki? Ni mara ngapi tunajiangalia sisi wenyewe kuliko kumwangalia mtu mwingine? Wakati mwingine watu tunalalamika hakuna haki mahali fulani. Ukienda mahali fulani hakuna haki. Lakini Biblia inatuambia kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Fanya unatenda haki. Wakati mwingine unamshangaa mfanyabiashara Mkristo. Huyu mfanyabiashara Mkristo unaenda dukani anasema, nakuuzia wewe, yaani wewe tu. Hii sio bei yake. Bei yake ni kiasi kadhaa, lakini kwa sababu ya wewe tu mimi nakuuzia kwa bei hiyo. Kumbe amekugonga kweli kweli. Ukienda duka lingine sio bei hiyo, ya chini kuliko hiyo. Je, sisi tunatenda haki au tunatafuta maisha yetu wenyewe? Tunajiangalia sisi wenyewe? Ndugu zangu, matengenezo ya kanisa lilikuwa ni muhimu lifanyike ili haki ya Mungu isimame. Na kama Wakristo tusionee haya Injili. Biblia inasema ni kwa uweza wa Mungu. Tunapohubiri habari njema ufalme wa Mungu, ni uweza wa Mungu. Ule fungu la pili la Mteteeni Yesu, namba 54 fungu la pili. Hebu tufungulie hapo fungu la pili, Mteteeni Yesu, fungu la pili. Anzisha. Tutaimba fungu la pili.
354. Mteteeni Yesu vitani vikali, Bwana atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi.
Ye adui ila bila shaka tunaimba sana wimbo huu kwamba vita ni vikali, lakini tunaye anayetushindia, tunaye mwenye uweza aliyetuanzishia huduma hii. Tukimtetea yeye, sisi ni maaskari, na hakuna askari legelege. Askari ni yule ambaye anasimama sawa sawa na mapenzi yake. Na ndio maana Martin Luther katika mikazo yake ile mitatu anasema neno tu, lakini anasema ni neema tu, Na anasema imani tu. Tukiwa na neno la Mungu tutamtetea Yesu. Lakini tuiangalie, hii ni neema ambayo Mungu ametupa ya kumleta mwana wake pekee Yesu Kristo aje hapa duniani. Na tukishaiona hiyo neema, imani itatusogeza na imani nimeilinda. Wakati mwingine kwa mambo machache au mambo madogo sana tunaweza tukaiondoa imani yetu. Hatulindi imani yetu. Lakini anasema mwenye haki kwa imani ataishi. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili katika jina lako. Amen. Tuketi.
Sasa nasi huruma yako, nasi huruma yako, nalistahili kupotea, lakini na hurumia Mungu nasema ni huruma. Sasa familia, naomba tupige magoti, watoto na wajukuu. Baba, nakusihi katika Kristo Bwana wetu, uso wako uliyesema katika Kutoka 33:14, uso wangu utakwenda pamoja nanyi nami nitawapa raha. Tafadhali ebuki asubuhi, mchana na jioni. Katika Kristo tunaomba Mungu tusikie utupendaye. Amen. Kwako kwa kufa kwa Yesu kule kule nuru ya rohoni.
Amani ikae nanyi. Inueni mioyo. Na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Imetupasa tena ni haki kila mahali na kila mahali kukushukuru Bwana Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza tunakushukuru kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata kwa kutoa mwana wako pekee Yesu Kristo kutoa utu wetu ili kushinda dhambi na mauti. E Baba, tunakusifu kwa Roho Mtakatifu wako ambapo umetutia muhuri tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Tunakushukuru utukufu wewe una Baba mbinguni, ambapo unatuombea daima. Tunakusihi kwa Roho Mtakatifu wako, kwa kuwa ndani yake tunafahamu kwamba umetutia muhuri tuwe wako, tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu na kutuweka katika, kututoa katika giza na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo nasi tunajiunga pamoja na malaika na mababa na manabii, mitume na mashahidi na jeshi la mbinguni pia, Tukikutukuza na kukusifu daima tukiimba.
Takatifu, takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosiana mbinguni, heri anayekuja kwa jina la Bwana. Hosiana.
Shukuru akaumega akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na bibi, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo wangu. Amen.
Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu una wewe Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kama yanavyotimizwa mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni. Mkate tumegao ni ushirika na mwili wa Kristo.
Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Hatustahili kuikaribia hii meza, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu.
Sisi hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana, yeye yule asiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, utujalie tuule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen. Ulichukua dhambi yao. Sioshwe dhambi Wala parare, wala miaka yao, wala masaa, wala siku zao zitakazoibiwa na yule adui, bali ukawape maongezeko katika Kristo Bwana wetu. Tunaomba utusikie. Amen. Maaskofu,
Bwana awabariki, awalinde na Roho Mtakatifu. Amen.
twakushukuru kwa kuwa umetuburudisha kwa sakramenti hii ya wokovu. Nasi twakuomba kwa rehema zako tuimarishe kwa kipawa hicho, ili tukuamini wewe na kupendana sisi kwa sisi kwa ukunjufu wa moyo. Kwa Kristo Yesu mwana wako na Bwana wetu, aishiye na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Nafsi yangu hii, nafsi yangu mhimidi Bwana, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akutia taji ya fadhili na rehema. Ujana wako ukarejeshwa kama tai, mahali pote pa milki yake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uipe neema ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tukaishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen.
Yetu tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme wako na nguvu na utukufu. Yesu Kristo asema hivi, kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Pokea baraka za Mungu zote, tunamtegemea Mungu. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake kutoka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Amen. Bwana abariki kuingia kwetu na kutoka kwetu. Tufunge kwa kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote.